Wa chuo cha Furahika, kaka na kiongozi wangu Comrade Msuya, lakini pekee nitambue uwepo wa watumishi kutoka mkoa mpaka wilaya, dadangu Rehema na kuona, natambua uwepo wenu, lakini nitambue uwepo wa katibu wa wazazi kata ya Gongo la Mboto, lakini dada yangu mwakilishi hapo, lakini nitambue jopo la watu ambao nimeambatana nao, kaka yangu Butus Matibula, afisa habari wangu, nitambue walimu na wazazi wote mlikopo hapo, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naitwa Yunus Hassan Suleiman, ndiye mwenyekiti wa vyuo na vyuo vikuu katika upande wa Chama cha Mapinduzi.
Hii imeenda.
Kwa maana hiyo, mimi ndio rais wa vyuo vyote Tanzania nzima katika upande wa Chama cha Mapinduzi. Katika mkoa wa Dar es Salaam naongoza vyuo 335. Mpaka hapo simnipigie makofi.
We.
Makofi sijasikia wewe, hatoshi. Piga makofi. Ndugu zangu, nimeemewa na furaha. Katika hotuba yangu ya leo, kwanza nitaanza kwa kupamba, lakini mwisho nitamaliza kwa kupambana. Nitaanza kwa kupamba, kuambia ni vigumu sana kuogota almasi ikiwa mchangani kwa sababu imefanana sana chupa. Nataka niwaambie wanafunzi wa Furahika na walimu wote ni almasi, jipigeni makofi nawaambia ukweli. Sasa kumpiga vita mtu aliyebarikiwa na Mungu ni sana kutangaza vita dhidi ya Mungu aliyembariki. Wanafunzi wa Furahika wamebarikiwa, jipigeni tena makofi. Wanasema unaposherehekea mavuno usahau na aliyokupa mbegu, na mchuzi wa mbwa ni mtamu ukinywa moto. Dr. Furaha, nakushukuru sana kwa heshima kubwa. Silaha pekee alionayo msomi maskini sifa zake, na sifa zinaanzia leo kwa wahitimu wetu hao. Ndugu mkuu wa chuo, wanasema mkono mtupu wa ulambi hata ukilamba unachenga. Na tuliokesha nao kutafuta kuni ndio tutakaota nao moto. Kabla ya kuondoka, nataka majina yote wahitimu yapate.
Jamani,
Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoongoza dola. Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kimeipa heshima serikali. Na mimi ni kiongozi wa wasomi, sio kiongozi wa vikoba, lazima niwasaidie hao. Siwezi kuanzishia ajira, lakini hata internship itatushinda. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mama, haimeisha hiyo. Mwambie jirani yako imeisha hiyo. Ndugu zangu, wanasema hakuna ajali mbaya kama ajali ya ulimi. Siongee tu kwa sababu na ulimi. Imeisha hiyo. Piga makofi hiyo. Hawa watu lazima tuwalinde kwa wivu mkubwa. Kwanza nikupongeze sana kwa upendo mkubwa ambao umefanya Dr. Msuya. Huu ni upendo wa agape kwa Yesu Kristo, si katika dini yetu ya Kiislamu tunamuita Nabii. Mpigeni Msuya. Sema Msuya hana baya. Sema Msuya hana baya. Piga makofi kwa yeye Jarogo huyu.
Jamani,
Dr. Msuya, ninazo salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Anaheshimu na kutambua kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Lakini pia ninazo salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, dada yangu Nasra Mohamed, anaheshimu na kutambua kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini ninazo salamu kutoka kwa katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Michael Msuya, anatambua na kuheshimu kazi kubwa ambayo anaifanya. Kitu kikubwa ambacho amechokuniambia nikwambie, maisha ni bahari yenye mawimbi makali sana. Ukikubali kuumbishwa kwa upepo wa tuhuma, chombo chako kitazama. Kanyaga twende, tupo nje ya muda. Piga makofi.
Usione aibu.
Vijana hao umefanya kazi nzuri. Dr. Msuya, labda nikwambie, mimi nilianza kama hao. Kuna ngazi ya certificate, nikaenda diploma, ni sasa hivi nipo degree na kesho kutwa naenda kuchukua muhuri wa uwakili. Piga makofi kwa mimi. Mama Samia Suluhu Hassan alimaliza form 4 akaenda level ya certificate, akaenda diploma, akaenda degree. Paul Makonda alianza level ya certificate, akaenda diploma, akaenda degree. Kassim Majaliwa alianza level ya certificate na diploma, akaenda degree. Mwambie jirani yako utabadilisha mbinu lakini si lengo. Piga makofi. Afe shehe, afe padi, sisi ndio viongozi wa taifa hili. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana na tuishi falsafa Dr. Msuya kwamba palipokuwa na upendo adui hapiti kati na umoja achelewa ni vigumu sana kuvunjika. Piga makofi kwa umoja huo.
Haleluya tena, piga makofi kwa haleluya. Ndugu zangu, mama zangu, endeleeni kuwatia hawa moyo, endeleeni kuwashika. Nyie ndio walezi wetu sie. Panapokuwa na mapungufu tuambieni, matatizo isha kwa kusemezana na si kwa kusemana. Hawa sio Mungu wa Kihindi kwamba ana mikono 100 wanaweza kufanya kila kitu. Wanahitaji ushauri wenu, wanahitaji mawazo yenu. Lakini ndugu zangu, mmepata elimu, mmepata heshima kujifunza. Kwanza katika maisha huwaga tunatanguliza sana fedha. Mfano mimi leo nitachukua majina takribani hata hayo, wakapata internship watu 30 au 50. Ukifika pale onesha uwezo, usitangulize fedha. Katika maisha, Kristo wa kwanza. Kwanza onesha uwezo, uwezo utakutengenezea jina, jina litakuletea watu, watu ndio fedha. Piga makofi kwa watu wewe. Lazima mtambue kitu cha bure mnachopata mjini hapa ni uadui tu, vivyo baki vyote vinatengenezwa utaratibu. Mafanikio haji kirahisi kama sahani la tende. Piga makofi kwa sahani la tende wewe. Lazima tujitume. Mama yangu amenong'oneza, ametumia message, amesema jua alimsubiri mvivu. Piga makofi kwa wavivu. Kwa hiyo lazima tuweze kufanya kazi, tujipambanue, tushikamane, tupendane. Nimeona kaka yangu amesomea hotel management. Sasa kama nimeweza kuongoza vyuo 335, kweli nashindwa kwenda Serena pale na kusema neno? Au unaniona mwenyekiti wa vijana mpeche mpeche? Au unaona kuna sura kijioni? Piga makofi kwa mwenyekiti wa vyuo. Ndugu zangu, tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana. Lakini pia Comrade Msuya, nimeona umeandika ombi. Umesema unahitaji vijana wengi waje hapa kusoma. Sasa hii tutatumia kidogo taratibu huu si wa Kiafrika, kwa watu ambao tumesoma Vatican na Cuba. Mimi napita sana kuna vyombo vya habari kwa Comrade Msuya. Inabidi niweze kuitambaza furaha, Furahika, waweze kuitambua na tuweze kupata wanafunzi wengi waweze kusoma hapa. Jambo ambalo mmefanya ni jambo la Mungu. Wanasema waliotusaidia jana hatujui tutakutana wapi huko mbeleni. Tumwombe sana Mungu atujalie kumbukumbu na moyo shukrani. Tunakushukuru sana baba yetu Msuya. Huenda leo usije kuona mambo makubwa ambayo unafanya, lakini hawa vijana kesho, kesho kutwa watu wana Mama Samia Suluhu Hassan kipindi hajapata urais, Comrade Makonda leo kumtabia mama utakuwa rais. Anasu shahidullah, watu ni mashahidi wa Mungu. Wakina mama wale kule wanakuombea dua, wakina mama wale pale wanakufanyia ibada. Unashangaa hata afya yako njema, uzuri unaweza kuwa ni dua na ibada ambazo anazifanyia hizo baba. Usichoke, endelea kuwalea hawa vijana. Sisi ni vijana, tuna kesho zetu nyingi. Pigeni basi, sio natikisa kichwa. Mama zangu, natambua na kufahamu wazi kikao ni cha kwenu. Mungu awabariki sana, nimefurahi sana kuwaona. Endeleeni kuwalea vijana wetu hawa, wamepata elimu. Hawa vijana wako tofauti kama alivyosema na wale ambao wamesomea degree. Hawa wana uwezo. Huyu ukimwambia sasa hivi chomeka fuse katika switch ana uwezo. Lakini ukipeleka mwanafunzi wa chuo kikuu unaweza kumwambia duka akaandika dukuduku. Piga makofi kwa Mungu. Kwa vijana wana uwezo. Kuna watu wa umeme hapa, kuna watu wa hotel management, kuna watu wa tailoring, kuna yes, kuna ma PS hapa. Kuna mmoja PS mrembo nimemwona. Wewe uchukue namba mwenyekiti. PS oye! Hiyo imekaa vizuri ndugu zangu, vijana lazima tubebane. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Wanasema yakitokea mafuriko mkaona mtu mrefu huko wote amezama, ujue mtu mfupi ameshakufa tayari. Asanteni sana kwa kusikiliza.